Mbali na hayo, mtazamaji, uamuzi wa Mahakama Kuu ya Narok uliokata kauli kwamba wa jamii ya Wamasai waliotimuliwa kutoka msitu wa Mau walioondolewa kwa njia halali umepokelewa vipi na wakazi wa Narok na Bomet, kaunti mbili ambazo zinapakana na msitu huo muhimu sana kwa mfumo wa ekolojia na mto Mara, haswa mbuga ya wanyama ya Masai Mara. Mwanahabari wetu Aaron Kipkoech yuko Bomet.
Msitu wa Mau ni moja kati ya misitu mikubwa katika taifa la Kenya na Afrika Mashariki kijumla. Ni eneo kubwa lenye zaidi ya hekta 400,000. Kaunti ya Bomet, Kericho, Narok na Nakuru ni maeneo yanayozingira msitu huo. Mwaka wa 2008 aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga alifurusha watu kutoka msitu huo wa Mau na akasema kwamba hili ni eneo la msitu na ni vyema kutunzwa kwa minajili ya kutunza tabia nchi. Ni jana tu pale ambapo majaji tatu waliamua kwamba watu zaidi ya 30,000 waondolewe katika msitu wa Mau bila kupewa malipo yoyote. Na unakumbuka kwamba mwaka wa 2020 aliyekuwa waziri wa mazingira Keriako Tobiko alisema kwamba kuna haja ya kulinda msitu na kuondoa watu waende katika maeneo mengine. Msitu wa Mau ni swala ambalo kumekuwa na wanasiasa wanarushiana maneno kubadilisha, pengine watu wengine wanasema watu watoke kwenye msitu wa Mau ili msitu ulindwe, wengine wakisema kwamba ni vyema kulinda watu. Unakumbuka kwamba pia naibu wa rais Rigathi Gachagua alisema kwamba kuna haja ya kutumia mtindo wa shamba system ili watu walime msitu na huku wakitunza msitu na kupata chakula kutoka msitu wenyewe. Na niko na baadhi ya wakazi wa mtaa wa Litein, kaunti ya Kericho hapa. Ningependa nizungumze naso waniambie wanaonaje swala hili la kulinda msitu vile vile na huku watu wakilindwa katika msitu huu wa Mau. Anza na jina, niambie jina lako, unaitwa nani na unaonaje? Je, kuna haja ya kulinda msitu ama kulinda watu?
Kwa majina naitwa Florence Chepkurui. Tunaomba watu wakae wapate makwao yao, wakae hapo, lakini misituni tena ichungwe.
Hiyo maono ya Rigathi yenye alisema tunataka tutumie shamba system, hiyo ni ya maana zaidi, kwa sababu mahali huko sio lazima ikuwe Mau peke yake. Uki travel from Kaplong uende Nairobi, ukiona kuna mashamba zingine inakaa idle. So kwa nini serikali yatoe hiyo order aseme kila mtu lazima utoe sehemu ya shamba yako upande miti? Sio lazima ikiingia kila mwaka tunasema tu maneno ya Mau, maneno ya Mau. Hiyo maneno yenye ilitoka jana kwa kotini enyewe, unajua tunaheshimu koti, lakini lazima wakiamua lazima aangalie maneno ya binadamu kwanza.
Asante sana. Hayo tu ni baadhi ya maoni ya wakazi hawa wakisema kwamba kuna haja ya kulinda misitu kwa sababu ni chemichemi za mito mingi sana. Ukizungumzia msitu wa Mau ni chemichemi ya mito kama vile Ewaso Nyiro, Mara, Sondu, Njoro na mito mingine mingi katika eneo hili la Kericho, Bomet na Narok. Hivyo basi hayo tu ni baadhi ya maoni yao. Kuna haja ya kulinda misitu. Vile vile wanasema kwamba watu pia lazima serikali jiulize watu hawa zaidi ya 30,000 wataenda wapi haswa, tukijua kwamba tuko kwenye hali ambayo kwamba uchumi ya Kenya iko kwenye hali ambayo si nzuri. Kutoka kwangu hapa sina la ziada na kurejesha studioni.
Asante sana Aaron. Na je, wakazi wa Narok nao wamechukulia vipi uamuzi huo wa kihistoria uliotolewa wiki mbili tu baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kutangaza kwamba basi ule mpango wa wakulima kulima ndani ya misitu urejeshwe? Tumpate mwanahabari wetu Tobias Meso.
Shukran sana kaka Lofty kutoka hapo kwenye studio. Hapa nilipo hivi sasa ni katikati mwa mji wa Narok, na hivi kwamba jana mahakama iliweza kutupilia mbali kesi ya wale ambao walikuwa wakiishi msitu wa Mau, na tetesi lao ya kuchukua hiyo kesi kwenda kotini ni kwamba walifurushwa kutoka msitu huo kinyume cha sheria na pia kwa kutumia nguvu. Hivi kwamba nimeweza kujumuika na wenyeji katika mji huu kuweza kupata maoni yao na kuweza kusikiliza ni maoni yapi ambao wako nayo kutokana na kesi hiyo.
Sisi tulifurahia, maana tuliona koti haijapendelea upande wowote. Maana wakati msitu ya Mau ilikuwa inatumika na kukatwa miti, mto wa Narok ilikuwa imekauka, mvua ikapotea kote nchini. Lakini wakati walipotoka tukaanza kuona mavuno, maji ikaanza kuja, mvua ikaanza kunyesha. Kwa hivyo mimi naonelea, naomba serikali iliyoko sasa ya Mheshimiwa Ruto aanze aangalie mambo ya msitu kabisa, maana mambo ya msitu ndio maisha ya kila mtu na sio Kenya tu, mbali mpaka nchi yetu jirani Tanzania, mpaka Ethiopia, pande yote.
Ruto, nakuomba ndugu yangu, pia angalia maisha ya wale, pia masilahi ya wale wametoka, wasiende kuteseka, kwa maana wengine wametolewa na hawana hata pesa ya kwenda kununua mali ingine. Kwa hivyo watu wakuwe compensated na serikali, hatusemi warudi, lakini wakuwe compensated na serikali pia wasiteseke, kwa sababu pia ni binadamu kama sisi.
Kitu ile mimi nikiomba serikali yetu, kwa maana tulimchagua ndipo atusaidie. Tukiomba watu wale wako Mau watolewe, lakini wapelekwe mahali ingine waende wajisaidie kama watu wale wengine. Ya pili, saa hii hatuna maji. Saa 12 ndio tunaenda kutafuta maji. Maji mtungi moja tunanunua 30 juu hiyo mto imekauka.
Maamuzi wa kotini wamesema watu watoke msituni ya Mau, lakini sio Wamasai peke yake wamepata furaha. Hii kitu ni ya Kenya mzima. Juu msituni ni ya Kenya mzima, tujasema ni Wamasai ama nini, hiyo msituni ni wa Kenya. Kwa hivyo ikilindwa, Wakenya watakuwa na amani wa maji. Saa hii tuko na haba wa maji juu hii msituni. Kwa hivyo tunaomba serikali washikilie msituni na wachunge hiyo msituni, hiyo ndio watoto wajayo watakuja kutumia.
Shukran, shukran, asanteni sana. Kaka Lofty, ikumbuke kwamba pia jambo hili ambalo lilikuwa limeleta mshiki baina ya wakati huo daktari ambaye ni rais hivi sasa William Ruto na wakati huo ambaye alikuwa waziri mkuu Raila Odinga, ni jambo ambalo liliwapatia tofauti kidogo kwa kisiasa, na hivi kwamba tutazidi kufuatilia tuweze kujua ikiwa kwamba watu wao wataweza kukata rufaa katika kesi hili ama watakubaliana na yale ambayo yaliyokuwa yameamuliwa kwenye koti jana. Kwako kwenye studio, Kaka Lofty.